Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania kwa kushirikiana na Taasisi ya Uongozi ya Chandler kutoka Singapore na Chama cha Utawala wa Umma Barani Afrika, African Association for Public Administration, wamehitimisha rasmi mafunzo ya siku 5 ya uongozi kwa viongozi kutoka nchi mbalimbali barani Afrika kupitia programu maalum ijulikanayo kama Strong Nations for Africa Program, mafunzo yaliyofanyika jijini Arusha. Imeelezwa kuwa mafunzo hayo yalilenga kuwajengea uwezo viongozi katika sekta ya umma katika maeneo ya ubunifu na mageuzi ili kuongeza ufanisi katika utendaji wao na kuchochea maendeleo endelevu katika nchi zao. Programu hiyo imehudhuriwa na jumla ya viongozi 39 wa sekta mbalimbali za kiserikali kutoka nchi 9 barani Afrika ambazo ni Tanzania, Zambia, Afrika Kusini, Somalia, Tunisia, Kenya, Lesotho, Uganda na Malawi. Emmanuel Ishika ni mkurugenzi wa utawala rasilimali watu, anaeleza mafunzo hayo jinsi yalivyojengea uwezo viongozi hao.
Mimi naitwa Emmanuel Ishika, ni mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu katika Chuo cha Ufundi Arusha. Tuko hapa Palace Hotel kwenye programu maalum inaitwa Strong Nations. Kwa ujumla katika programu hii tumetoka tulipoanza tarehe 5 mpaka leo tunamaliza tarehe 8. Tumekuwa na mataifa mbalimbali yamekutana hapa Arusha, yamekuja hapa kwa ufadhili wa Chandler Institute na APAM pamoja na Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania katika kujifunza ni namna gani mataifa yanainuka, ni namna gani mataifa yanakuwa imara. Na cha ajabu sana ambacho nimekuja kukifahamu ni kwamba kumbe Tanzania ni moja ya mataifa imara sana. Na hii nimeifahamu hasa baada ya kuwa tunalinganisha na mataifa mengine kama mataifa ya Tunisia, Zimbabwe, Kenya, Mauritius. Tukajua kwamba kutokana na jinsi tunavyotenda kazi, kutokana na jinsi tunavyojiimarisha kwenye uongozi nchini kwetu, Tanzania ni moja ya mataifa imara. Na hata baada ya hapa basi tutaenda kule Singapore, tunajifunza pia ni namna gani Singapore imeweza kuwa taifa imara, hasa ikatoka kutoka kwenye dunia ya tatu mpaka kwenda dunia ya kwanza.
Naitwa Ayub Kilabuka, ni makamu wa rais wa Jumuiya ya Wataalamu wa Afrika wa Utawala wa Umma, yani African Association for Public Administration and Management, ambayo makao makuu yake yako Nairobi. Tuko hapa Arusha kwa siku 5 na leo ndio siku ya kilele cha kuhitimisha mafunzo haya maalum kwa ajili ya kuwajengea uwezo viongozi mbalimbali wa serikali mbalimbali kutoka Afrika. Mafunzo haya yamelenga kuwajengea uwezo viongozi kutoka taasisi za umma barani Afrika na yanalenga hasa kuwajengea uimara katika kufanya maamuzi na kujenga taasisi imara na mataifa yao imara. Mafunzo haya yamekuwa ya mafanikio sana kwa sababu washiriki wamepata kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo umuhimu wa mabadiliko ya teknolojia, mabadiliko katika uendeshaji wa serikali, mabadiliko katika nyanja za kimataifa na ushirikiano, lakini pia kubwa zaidi umeelekezwa kuhusu namna ya kupambana na magonjwa au tahadhari ya afya ya akili kwa watumishi na wafanyakazi wa serikali. Kwa hiyo leo wakati tunafika mwisho wa mafunzo haya kwa kushirikiana ambayo imeratibiwa na APAM pamoja na taasisi ya Chuo cha Utumishi wa Umma cha Tanzania, Tanzania Public Service College, tunao furaha kubwa kuhitimisha mafunzo haya na kupeleka ujumbe kwa taasisi zingine za Afrika kuendelea kuwajengea uwezo viongozi wao ili kuweza kuwa na taifa au kuwa na mataifa ambayo yako imara katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisiasa, lakini pia kuwa na viongozi ambao ni waadilifu ambao wanaweza kuleta matokeo chanya kwa maendeleo ya nchi zao na Afrika kwa ujumla.
Sijali Kilobelo, yeye ni mkurugenzi wa mafunzo ya muda mfupi kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, anaeleza namna ambavyo chuo hicho kimewezesha kufanikisha mafunzo hayo.
Kwa majina naitwa Sijali Petro Korojero, ni mkurugenzi ninayesimamia mafunzo ya muda mfupi kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania. Na kwa muktadha wa shughuli hii niko hapa kumwakilisha mkuu wangu wa chuo Dr. Ernest Francis Mabonesho.
Na katika mafunzo haya ya viongozi yaliyoandaliwa kwa ajili ya viongozi wa Afrika kupitia program ya Strong Nation for Africa Program, Chuo cha Utumishi wa Umma tumeshiriki katika mambo yafuatayo. Moja, tumepanga utaratibu mzima wa maradhi ya washiriki hawa. Yaani wao walikuwa wako nje ya nchi kutoka kwenye mataifa yao. Kwa sisi tumeshughulika moja kwa moja na upangaji watafikia wapi watakapokuwa wamefika hapa jijini Arusha. Lakini kingine, kama Chuo cha Utumishi wa Umma tumeratibu safari zao. Kuratibu namna gani? Kwa maana ya kwamba wao walikuwa wanatakiwa kuja mpaka wafike viwanja vya ndege. Walipofika viwanja vya ndege, kama Chuo cha Utumishi wa Umma tumeshughulika na safari zao moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege kuhakikisha kwamba wanafika hotelini, lakini na safari zao zote kipindi chote ambacho walikuwa kwenye mafunzo, kuwatoa kwenye mafunzo hapa kuwarudisha hotelini katika kipindi chote ambacho wamekuwa katika mafunzo haya. Lakini jambo jingine kama Chuo cha Utumishi wa Umma ambao tumeshiriki ni kutafuta baadhi ya wakufunzi, yani kutoa baadhi ya wakufunzi ambao wameendesha mada katika mafunzo haya, na hasa cha msingi tumewaunga na E-Government Authority ya kwetu Tanzania ambayo imewapitisha pia namna gani serikali ya Tanzania inatumia mifumo katika kuimarisha uendeshaji wa shughuli za serikali, ukiacha wale wakufunzi wengine ambao tumewatafutia. Na cha mwisho kabisa ambacho kama Chuo cha Utumishi wa Umma tumekifanya katika muktadha wa mafunzo haya ni kupanga safari za kimafunzo za hawa washiriki, yani study tours, ambapo baada ya kumaliza mafunzo yao jana siku ya Alhamisi mchana walipata nafasi ya kutembelea East African Community, lakini pia wakapata nafasi ya kutembelea ESAMI kwa maana ya study tours. Kwa haya mambo yote yamefanyika na Chuo cha Utumishi wa Umma. Nataka kuwaambia nini Watanzania wenzangu, lakini pia na watu wengine ambao wako nje ya nchi, ni kuwaambia kwamba Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, lakini chini ya kituo cha mafunzo kwa njia ya mtandao, kina uwezo na kina nyenzo na vifaa vya kuhakikisha ya kwamba vinaweza kuratibu shughuli yoyote ile kubwa kama hii, kwamba tuko tayari pale ambapo tutahitajika kupanga shughuli yoyote ambayo inahitaji uratibu wa namna hii niliyoueleza. Basi nitumie fursa hii kwa niaba ya mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania kuwakaribisha wote wenye shughuli kama hizo watuone katika Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, na sisi tutazipanga shughuli zao vizuri na tutaziratibu katika viwango vya kimataifa. Nikikumbushia tu kwamba washiriki hawa wanatoka katika mataifa karibu 11 ya Afrika. Kwa hiyo naomba kushukuru kwa hilo na niwakaribishe sana sana Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.